Kata ya Dimani ile, lakini kijiji cha Mng'aro.
Mm.
Pale nimefanya kazi kwa miaka 9.
Mhm.
Ehe. Pale kijiji cha Mng'aro.
Mm.
Toka hapo nikahamishiwa kata ya Mbwara ambayo sasa iko wilaya ya Rufiji.
Mm.
Ehe, kule nimefanya kazi kwa muda wa miaka 7.
Mm.
Ehe, toka hapo nikahamishiwa kata ya Salale kwa maana ya Misati.
Mm.
Pale nimefanya kazi kwa muda wa miaka 4.
Mm.
Ehe, baadaye nikarudi tena kata ya Dimani kwenye kata sasa, ambapo nilikuwa kwa kijiji na nikawa kwenye kata ya Dimani.
Mm. Mm. Mm.
Ni kama vile ndo katika nani watumishi waanzilishi wazalishi ni pamoja na mimi.
Mm.
Ehe, diwani yeye anaingia basi na mimi naingia ni mtumishi wa wazalishi.
Inaingia. Mm.
Ehe, ila pale sasa kwa sasa nikawa nimefanya kazi kwa muda wa miaka takriban 15.
Mm.
Miaka 15 pale.
Dimani.
Dimani.
Okay, ngapi?
Ndio nikuja kumalizia muda wangu sasa pale. Kwa hiyo nakuja kuchukua 9 kule pale, kuchukua 9 kule, 7 kule, 4 huku 15 nakuta miaka 35 ya utumishi.
Mm. Ya utumishi. Mm.
Ya.
Na umesoma shule ya msingi?
Hii ya msingi mimi nimesoma shule katika Rufiji, nimesoma kidogo shule tofauti tofauti.
Mm.
Kuna shule ya msingi Mkongo niliwahi kusoma. Nilisoma Dar es Salaam kwanza, nikaja kusoma huku Mkongo, nimesoma kuna shule inaitwa Mtanza, nikahamia Mtanza, kakangu alikuwa mwalimu.
Mm.
Ehe, nikarudi tena nikaja kumalizia shule moja inaitwa Bumba.
Mm. Mm.
Ile ya hii kwa Kibiti hapa hapa.
Mhm.
Ehe, nikamaliza pale. Nimemaliza pale mwaka 84.
Shule ya msingi. Mm.
85 nikaingia sekondari, 88 nikamaliza.
Mm.
Ehe, 85 nikamaliza.
Mm.
Kwenye 85 nilipoingia nikaingia sekondari.
Mm.
Ehe, 88 nikamaliza.
Mm.
Ehe, shule ya msingi nianza mwaka 70 na rasmi mwaka 77, ingawa nilikuwa nimeanza kutoka mwaka 74, 75.
Mm. Mm.
Ehe, nikawa nasoma naacha, nasoma naacha mpaka kufikia mwaka 74, 77 nikaanza rasmi.
Mm.
Kwa nikamaliza 84. Kwa hiyo sekondari pale nikamaliza 88, 89 nikaingia chuo.
Mm.
Mpaka 91 nikamaliza na kuripoti kazini.
Mm.
Maana wakati unamaliza unaenda kuripoti kazini.
Kwa hiyo umemaliza chuo 91.
Ile 91.
Professional.
Kwa hiyo sasa unaingia kazini unaambiwa katuletee cheti cha JKT.
JKT.
Unaona hiyo? Kwa hiyo 91 hiyo hiyo nikaenda Iringa sasa, na nilikuwa pale Mafinga Iringa.
Mm.
Nimepiga pale mwaka mmoja.
Pale JKT.
JKT. Kwa hiyo 92 katikati wewe baridi pale nilipigwa baridi mpaka nikawa changanyikiwa sana.
Ile baridi.
Mpaka wananionea huruma. Wewe mtu wa pwani huku ndio utapata shida sana.
Mm.
Mpaka nilikuwa nasigida huko. Kama vile mtu labda una swali baridi hilo kali.
Mm. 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 Mm.
Wewe asubuhi unaamka vidole hivi huwezi kufunga kifungo cha suruali wala nini.
Eh, ni kawaida.
Asubuhi unaamka kwenda kwenye bombani kwenye kunawa maji.
Mm.
Bomba maji hayatoki.
Mm.
Mwili piga ngumi ndo yanatoka maji kidogo.
Bomba hiyo. Upige ngumi.
Na wakati mwingine kwanza ngumi alafu tena mkae kama watu wanne watano, muweke mikono yenu rehani pale kwenye chumba cha baridi, mkipashe joto.
Mm. Mm. Mm.
Mnakipasha kile maganzi inaingia kwenye mabega humu, mnakiacha.
Mm.
Alafu mnakipiga ngumi kile, maji yanatoka. Na maji wakati huo huwezi kuyanawa uso mzima.
Kwa nini?
Unachukua tone tap, alafu unakuna la kwenye kidole unapeleka jichoni kwa baridi, unasafisha jicho kwa kidole chap, unakwenda kwa chap, basi mswaki wewe unapiga unatumia mate.
Mm. Kwa sababu ya baridi. Kwa sababu ya baridi. Mm. Mm.
Ukitoka hapo sasa ndo unayachukua ile maji unaweka kule nini, unaingiza bomno mara moja, unakadanga ile upate joto. Lakini hayo meno kama sio yako unayatema, urudi tena,
Mm. Sasa. Mm.
safari imeondoka. Chaka chaka kumekucha. Kwa hiyo JKT pale nilipata shida sana, mpaka bahati nzuri nilikuwa naelewana na nani na yule kamanda wangu wa komania, Akasema unasema nikupeleke nani detach ambayo kidogo angalau ina joto joto kule huko. Nikaambia nitashukuru sana. Wakanipeleka Ruambuyuni, kuna detach kule kwa ni mpakani mwa Morogoro na Iringa. Kuna detach pale ya nini ya kilimo cha vitunguu. Kwa hiyo nikawa pale nasimamia kilimo cha vitunguu. Kwa hiyo bwana, kila wakija natakiwa kila mwezi mbadilishwe. Ehe, waje wengine, mimi mrudi kikosini. Mimi ni robu, sikutaka kurudi.
Mafinga.
Nimekaa Mafinga, nikasema Mafinga mimi hapana.
Kwa sababu muziki wake si unaujua?
Mpaka ile na tunamaliza mwezi mmoja kabla ya kumaliza nimerudi kikosini. Ehe, sasa kule kule kuna mafunzo, unafanya mafunzo nini, mambo ya range kule. Uzuri wake sisi tulikuwa nakabidhiwa kabisa silaha pale kikosini, maana una ni hifadhi, karibu na hifadhi, imepakana na hifadhi. Kwa hiyo matembo, wanyama wakali wakali wanakuja pale kujilinda. Maana kuna siku moja kwenye siku ya Krismasi, sikukuu tulikuwa tunafanya zamu Waislamu, siku ya Krismasi nyinyi mnakuwa kambini, ehe, wengine wanakwenda mjini kuenjoy. Kwa hiyo siku kipindi cha Idi Waislamu wanakwenda mjini kuenjoy, Wakristo wanabaki kambini. Sasa kipindi hicho nikaangalia mimi Muislamu nilikuwa
Sasa si kuna wengi sana watakuwa walikuwa wanabadilisha dini, yani ishafika muda wa kwenda kuenjoy mjini, kuosha macho. Sasa kama mtu ambaye sio Muislamu.
Sasa uzuri wa detach hamko wengi. Detach ile ilikuwa watu kama 20 tu. Sasa
Umezungumza neno detach kwa mpenzi msikilizaji, yani kwa lugha nyepesi tuseme ni nini?
aha, ni kambi ndogo.
Kambi ndogo.
Ehe, imechukua kambi ndogo kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya huduma fulani au kilimo nini, labda kilimo cha mboga mboga au kilimo cha kuna kilimo cha vitunguu, kilimo cha mpunga, kuna detach zile na kuna sehemu mbalimbali. Unakuta kambi ndogo pale katika kambi ya Mafinga kulikuwa kama hata kambi 10 zinafika. Kuna hii Wambuyuni, kuna sijui Rungemba kwenye nani huko bustani, siku nini, kuna sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi nilikuwa
Kwa hiyo Rungemba unaijua vizuri.
Rungemba naijua. Ila sasa shida ya Rungemba nako kabali baridi ilipo, ila bahati nzuri sikukaa, nilikwenda kuona tu pale nikatoka. Basi nikawa nilikuwa pale. Kwa hiyo mpaka muda wangu ulipofika wa kurudi, narudi kikosini, tukahitimisha pale, nikarudi kazini kuja kuripoti kazini, nikawapelekea cheti hiki hapa. Basi faili langu likawa linaendelea sasa, lakini pale wengine unakuta wanakimbia jumla, anayekwenda kweli mafunzo anakimbia anaacha, ehe, alafu na kazi maana yake unaacha.
Kazini. Anaacha kazi.
Wewe unasema usipokuja na cheti hapa, hatukitambui cheti chako, si upati kazi. Kwa hiyo hiyo ndio historia kwa ufupi.
Historia. Sasa kwa kipindi hicho manake mtu huwezi kupata kazi mpaka upite JKT.
Upite JKT. Kazi yoyote, uwe afisa kilimo, uwe mwalimu, uwe mhasibu, uwe nani, na mpaka waliokuwa kazini walikuwa wanatolewa wanaletwa, lazima Kahenge ndio huyu.
Lazima. Faida yake ni nini kwa kipindi hicho?
Ina faida kubwa sana, ilikuwa ina faida kubwa sana, ukakamavu, ukakamavu, nidhamu, afu nidhamu, ukakamavu, nidhamu, na uko tayari kwenda kuishi popote.
Nidhamu.
Kwa mfano sisi tunapangiwa vijijini, hata kije kiwe na shida gani, wewe una uwezo wa kuingia na kwenda kufanya kazi bila kusema ah, mimi siwezi hapa, pole shamba, nimetoka mjini, hakuna.
Na afisa kilimo.
Kwa sababu gani? Mazingira yale utakutana nayo mazingira magumu kama yalivyokuwa kule. Kwa hiyo lakini nidhamu kwa ipo sana, ukakamavu. Kwa hiyo ilikuwa kwa mfano mimi nakumbuka mwaka ule, lakini mwanzo nilivyoingia nilikuwa nalichukia kipindi cha mafunzo ya awali yale, mpaka kufika miezi 6 ni baada ya kuzoea nikajikuta sipendi tena kumaliza kurudi.
Kurudi, yes.
Baada ya kurudi unakuta kuna wenzako mna enjoy, alafu si mna ehe, alafu na ile na wao wale maanani wale uongozi kwa ajili maafande wenyewe mnakuwa marafiki sasa.
Ni kawaida. Ushakuwa ndugu tena.
Kwa hiyo mnakuwa na uhuru huku huku huku, basi mnakuta mna enjoy vizuri sana.
Naam, mpenzi msikilizaji, huyu anaitwa Mr. Jumanne Mkumba.
Hii ni historia yake ya tangu shule ya msingi alivyomaliza form 4 mpaka chuo. Labda tu swali kwako Mr. Mkumba.
Ndio.
Umesema umesoma shule tofauti tofauti za shule ya msingi.
Shule ya msingi.
Ni nini kilichokuwa kinapelekea wewe kubadilisha badilisha shule, na pengine kwa faida ya mpenzi msikilizaji, kuna faida gani kubadilisha badilisha shule au kuna hasara gani, madhara yake kwa ujumla?
Ya, kwa kweli faida kiasi fulani ila na madhara yalikuwepo. Katika kubadilisha shule kuna vipengele viwili. Cha kwanza ilikuwa kwanza kwenye kuanza shule ya msingi kwanza, hiyo ni ilikuwa sikubadilisha, ilikuwa kuacha.
Kuacha.
Ehe, uvivu. Ehe, ilikuwa uvivu.
Ndio nilikuwa napataka hapo.
Ehe, nimeanza saa kwanza, sasa baada ya kuendelea sasa ya pili nikaacha na shule yenyewe nikatoka sasa, naenda nyumbani kwa mama Rufiji. Kwa hiyo pale kaka yangu sasa aliyekuwa mwalimu, yeye wakati huo kabla ya hamia Rufiji, wakati yuko Mafia, akasema kwa sababu wewe mvivu wa shule nataka ukasome Mafia. Akataka kunichukua niende nikasome Mafia. Sasa aliponipeleka nilikwenda Mafia nikakuanza shule ya msingi, nikasema kuna ugumu kwa sababu nilikuwa nataka kwenda kusoma nyumbani kwa mama ambako ni Mkongo. Kwa hiyo kule sikupenda kwa sababu kaka yangu alikuwa mkali. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anaogopa ukali.
Na wewe mtu mkali huwa mtaki.
Sitaki.
Sasa vipi angekulegezea asingekuwa mkali, leo ungekuwa hapa?
Sasa hapana, singekuwa hapa. Na ila baadaye baada ya yeye huku tena alihama akaja tena Rufiji, akasema sasa lazima tuwe pamoja. Kwa ukali wake mimi na mdogo wangu wote sisi tusingesoma kosa yeye, tusingefikia hapa.
Na kaka yupo hai?
Hapa amefariki, amestaafu akafariki. Sasa kule Mafia mimi nikaona mazingira haya.
Kwa hiyo
Kule usafiri wakati huo ulikuwa meli
Ndege.
au na ndege. Sasa meli zenyewe za kubahatisha. Basi mimi nikatoroka kutoka Mafia mpaka Dar es Salaam, nilitoroka peke yangu.
Ulitoroka kwa usafiri gani?
Meli. Yaani kuna meli la jeshi, hakuna sikutoa nauli.
Nani alikupa nani?
Si kwa mdogo kilicho. Sasa kaka wakati yuko pale anajua huyu mdogo wangu yupo. Mbona mpaka jioni kimya? Kumbe mimi ile asubuhi kwenye saa 4 kuna lile meli la jeshi liko pale Kasa.
Shaondoka.
Sasa lile wengi wanaingia wanatoa nauli, wengine lingine kama bure tu. Sasa wameniona ni mdogo, lakini sasa labda mzazi wake yuko humu humu. Nikaingia ndani ya meli.
Choroko.
Chop. Huko wananitafuta mimi Dar es Salaam. Mimi sasa wakati huo Dar es Salaam nilikuwa najua vizuri, nashuka kule Posta bandarini.
Feri.
Feri piga mguu mpaka Tandika tu huko kwa ndugu zangu. Wakati huo mguu ulikuwa unapita kwa mguu. Kimbia tu mchaka mchaka mpaka. Wanikuta
Na si umepita JKT tayari? Au hapo bado?
Shule ya msingi kabla sasa kuna nini? Sasa babangu mdogo anashangaa. Wewe vipi? Nimerudi mimi sitaki. Umerudije? Kule Mafia wanatafuta. Basi wakati huo simu hakuna, simu ya yenyewe kweli bei kubwa. Kuna zile nani wanasema unaandika inaitwa posta, sijui unaandika maneno MMS, unaandika maneno 10 ambayo utakuta labda unalipia kila neno moja shilingi, wakati huo shilingi kadhaa.
MMS. Nalipia. Hesabu za la saba hiyo.
Maneno yasiyozidi 10.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Basi ilikuwa wakati huo ilikuwa maneno 10 ilikuwa kitu kama shilingi kama senti 60, kitu kwa senti 60 wakati huo.
Kila neno.
Jumla kila neno ilikuwa si senti, ilikuwa senti 10, sijui kitu kwa senti 10 au senti 5.
Jumla.
Basi tunaandika pale, unaanza pale fulani bin fulani, fulani karudi yuko Dar es Salaam, usimtafute. Maana yake usiweke maneno mengi. Basi unaingia leo unaiandika pale, unaituma, unaipeleka pale.
Maana gharama inaongezeka.
Ile ndio kidogo ilikuwa inachukua siku 3 au siku 4 mpaka Mafia. Lakini ukiandika barua, kadi ni kadi.
Kwa hiyo ni karatasi au unatuma kwenye nini?
Ile imeandikwa kama ni kwenye mfumo wa kadi.
Kwa hiyo ukishaandika kwenye kadi unafanyaje?
Unampeleka yule wa posta pale.
Pale posta pale.
Pale posta ile posta.
Wewe ukishawapelekea na yeye ukishapeleka
Unaandika hapo, unampelekea. Wao wanaichukua, wanaichunga, wanaipiga simu. Wanasema kwa fax, wanaituma kwa fax.
kwa fax. Kwa hiyo fax umeitumia.
Kuna kitu kinaitwa fax. Ah, fax wanatumia wao sasa.
Fax unaijua ikoje ikoje?
Fax ilikuwa mtindo kama nini visigino fulani. Wanabonyeza, kila sauti ina mlio wake. Ta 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 ta, kule inatoka maneno.
Mm.
Huku aidha anaweza akaongea lakini kule inatoka maneno.
Mm.
Au kuna ina nani maneno, kule inatoka sauti.
Mm.
Inajibadilisha. Kitu fax ilikuwa hivyo. Kwa nakuta ile ilivyofika kule, ah, huyu mtu bwana katoroka.
Mm. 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 Mm.
Basi mimi nilipotoroka pale nikarudi nani, nikawa mdogo nipe nauli niende Rufiji.
Mm.
Nikaenda Mkongo. Kwa hiyo kaka yangu alipokuja sasa, basi ukali ulikuwa umepungua, naye bahati nzuri anahamia Rufiji pale Mkongo.
Mm.
Nikaanza shule ya darasa la kwanza sasa pale la mwaka 77, nikaenda mpaka darasa la 4. Akaja huyu marehemu kaka yangu akanihamisha kwenda shule ya msingi Mtanza huko, nani huko barabara Kanamboka, nikasoma pale kwa mwaka 82, 87, nikahama kwenye kuhamia Bumba sasa shule ya msingi tukamalizia huko.
Mm. Mm.
Kuhamahama niseme mimi labda sija faida sijaiona, ila faida nayo ipo.
Mm. Mm.
Unakuta kama ulikwenda katika shule ambayo kidogo iko chini, unaweza kwenda katika shule ambayo kidogo kuna mwamko zaidi wa elimu pale. Kwa hiyo unakuta hata kusoma kunaongezeka, morali ya kusoma.
Unaongezeka.
Kwa mfano nilipotoka shule ya msingi Mtanza kuhamia Bumba sasa, unakuta kidogo mabadiliko.
Mm. Mm.
Na ila nilipotoka Mkongo pale palikuwa juu kidogo masomo, ila nilipofika Mtanza kulikuwa chini.
Mm.
Ehe. Basi kwa kuna hasara yake ndio hiyo. Aidha unaweza kwenda kukuta shule iko juu au kwa drop au kwa nyuma.
Unaweza uka drop au unaweza uka proceed well.
Kwa hiyo kule sasa kakaangu alishanishikia bango la Mkumba, basi nikafaulu.
Okay. Swali lingine kwako. Umezungumza kuhusu fax. Kwa sisi tusioijua, unaweza kutupa elimu zaidi? Kuna tofauti gani kati ya fax na email?
Na email.
Yes, sasa hivi naona kwenye mawasiliano tunatumia WhatsApp, email, si ndio?
Ehe. Sawa sawa.
Lakini pia tunafanyaje njia nyingine? Message hizo za kawaida tunatuma, si ndio?
Message za kawaida.
Unaweza kutupa elimu zaidi kidogo juu ya fax na sioni kama saizi pia inatumika.
Ah, fax bwana,
Nafikiri kwa nini?
sasa hivi haitumiki.
Kwa nini?
Ah, hiyo ni teknolojia ya kizamani sana.
Ya zamani.
Halafu sio wengi wangeimudu. Hii ilikuwa maserikalini.
Mm.
Na kwa mfano hata hizi simu hizi ilikuwa wakati huo kwenda kupiga simu uende kupiga serikalini
Mm. Mm. Mm.
kwa ofisi ya mkuu wa wilaya.
Mm.
Kama kuna dharura unakwenda wewe unaweka foleni, unataka kuongea na ndugu yako labda yuko Mwanza kwa haraka haraka, kwa sababu Mwanza barua sio chini ya miezi 2 au mwezi, imewahi sana mwezi.
Mm. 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 Mm.
Sasa una haraka, unakwenda kwa dharura kwa mkuu wa wilaya,
Mm.
yeye anapiga simu, lakini uwe short, unaambia haya, ongea kwanza ili muda wako mfupi, fupisha.
Mm. Fupisha, sio nafika wao nafika bwana ubwabwaja eh.
Mimi nitaongea hili hili hili. Kwa hiyo pale sasa hata usiri haupo, ujue.
Mm.
Alafu kingine ulikuwa unaenda posta, ofisi ya posta pale unachajiwa kila maneno yanayoongea, kila muda pale umeweka kwa dakika,
Mm. Mm.
sekunde moja dakika shilingi fulani au dakika moja kiasi fulani. Kwa hiyo unakwenda na wanakupigia simu mtu wako, unapewa simu, ongea na mtu wako, hakikisha huyo mtu kashapatikana kule, yuko kwenye simu, mnaongea hapo bwana, hili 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 hili, kwisha.
Mm. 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 Mm.
Maana yake inategemea na wewe hela yako sasa, mfuko wako kama hela yako ndogo na yule anaongea zaidi, na bwana hela imeshakwisha, unakata.
Mm. Mm. No.
La sivyo unakuta unalipa zaidi.
Sio kwamba mtu anapewa simu alafu anaanza ku vipi bwana, piga story
Ehe, mambo vipi? Ah, huku sijui ni kuna ueleze kile tu.
ya msingi.
Salama salama, kuna mtu aongee ye kupunguza muda.
Mm. Mm. Mimi Jumanne Mkumba nina njaa, Umemaliza?
Ehe, mimi na njaa huku sina kitu. Aya. Ah, basi ngoja mwisho wa mwezi nitakutumia, kisha amemaliza.
Umemaliza.
Ehe.
Habari ya kusema na wewe ndio umeisha.
Au fulani bwana mgonjwa sana yeye, basi bwana wahi urudi tayari.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo ilikuwa sehemu maalumu posta, alafu mnakaa foleni kwenye kupiga simu.
Sawa.
Kuna wenzako wako pale, unaweza kukuta pengine foleni ile wenzako na siku mbili pale, bwana leo muda nani muondoke, kesho akija ataanza kuja wewe, afu nakuja wewe, afu wewe, kwa sababu ukienda pale na wewe uko foleni.
Mm. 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 Vipi kipindi hicho kutokana na changamoto ya mawasiliano, umesema unaweza kukaa hata wiki mbili, amini siku mbili unafuata mawasiliano na watu ni wengi.
Mm. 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 Mm.
Vipi hakukuwa na wajanja wajanja wa kutoa rushwa pengine ili wewe usi nani ukakaa kipindi hicho?
Mm. Hiyo kitu rushwa ilikuwa hakuna kabisa, watu waaminifu.
Watu walikuwa ni waaminifu. Mm.
Ila nakumbuka walikuwa wa kipindi hicho wale wasomi wasomi wale wenyewe wanajuana. Kwa mfano labda msomi wa Posta Master na watumishi zake walikuwa sasa, sio rushwa, ubaguzi.
Mm.
Ehe, anaangalia wewe ni nani, nafasi yako nani, unakuta anachukuliwa kipaumbele kuliko na kupewa nani hiyo, lakini sio rushwa ya pesa.
Apartheid. Mm.
Niseme kipindi hicho ilikuwa sio.
Ucheleweshaji wa huduma ulikuwaje?
Ucheleweshaji ulikuwa mkubwa tu,
Customer care, I mean, kwamba
waaminifu, ila sasa uduni wa zile vitendea kazi, vifaa.
wa vifaa.
Ila baadaye ndio kwa kuna badilika kutoka miaka ya ile ya 80 ile ikaendaenda 85 kidogo, kuna maana nani kidogo kidogo, imekuja 88 themanini na ngapi hapo kwenye 90, mabadiliko yakaanza hapo, teknolojia 90 kidogo ikawa hata ile simu unaopiga kuna na zikawa nyingi sasa, vibanda kuna kama vibanda vya simu, lakini kwa sio vibanda vya simu, ofisi kabisa ya posta
90. Mm. Mm.
ilikuwa ya wilaya, baadaye branch maalum,
Mm.
baadaye ndio ikawa vibanda vibanda sasa.
Siwezi kuyasahau, nayakumbuka zile kashifa zalau, nayakumbuka siwezi kuyasahau, nayakumbuka yale maneno ya dharau, nayakumbuka. Siwezi kuyasahau aliyopitia Samweli. Tegeni masikio ni wape stori ya kweli. Siwezi kuyasahau aliyoyapitia Samweli. Tegeni masikio ni wape stori ya kweli. Kapitia maisha